Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu upendo kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, hajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa no subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, naandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, naandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bwana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African. Hapa nazungumzia wale mabingwa wa kihistoria mara 27 wakienda kulitafuta kombe la 28. Unafahamu kwamba Yanga msimu huu wanakuambia kwamba wao wana jambo lao, na kweli ukiweza kuangalia Yanga kweli ana jambo lake msimu huu, hajafungwa mchezo hata mmoja, ikiwa amecheza michezo takriban 20 na akiwa yupo pale juu ya msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, na unafahamu shughuli yake Yanga kwa siku ya jana alikuwepo pale Benjamin William Mkapa Stadium majira ya saa 1 usiku akiweza kuwaalika Namungo. Mchezo ulikuwa mzuri kweli kweli, mchezo ulikuwa na ushindani wa kutosha. Kuna timu ambayo ilikuwa lele mama, kila timu ilikuwa iko bora zaidi. Sasa mchezo huo uliweza kumalizika dakika 90 za mwamuzi, bao ikiwa ni 2-1, ukiweza kushuhudia Yanga akiondoka na alama 3 mbele ya Namungo. Nimekuwa ni miaka mingi imepita tangu kuweza kushuhudia Yanga akishinda goli hizi mbele ya Namungo. Sasa magoli ya Yanga yaliweza kufungwa na Mayele pamoja na Faisal Mtoto. Pia bao la Namungo liliweza kufungwa na Shiza Ramazan Kichuya, ukiweza kushuhudia. Sasa mimi nimekusogezea msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kuanzia nafasi ile ya 16 mpaka nafasi ya kwanza. Nafasi ya 16 yupo Mbeya Kwanza akiwa na jumla ya alama 18. Nafasi ya 15 yupo Tanzania Prison akiwa na alama 19. Nafasi ya 14 yupo Coastal Union akiwa na alama 21. Nafasi ya 13 yupo Ruvu Shooting akiwa na alama 21. Nafasi ya 12 yupo Biashara United akiwa na alama 22. Nafasi ya 11 Mtibwa Sugar alama 23. Nafasi ya 10 Dodoma Jiji akiwa na alama 24. Nafasi ya 9 yupo KMC akiwa na alama 24. Nafasi ya 8 yupo Polisi Tanzania akiwa na jumla ya alama 25. Nafasi ya 7 yupo Mbeya City akiwa na alama 25. Nafasi ya 6 yupo Kagera Sugar akiwa na alama 26. Nafasi ya 5 yupo Geita Gold akiwa na alama 27. Nafasi ya 4 yupo Azam FC akiwa na jumla ya alama 28. Nafasi ya tatu yupo Namungo akiwa na jumla ya alama 29. Nafasi ya tatu yupo Simba akiwa na jumla ya alama 41. Nafasi ya kwanza yupo Young African akiwa na jumla ya alama 54, tofauti ya alama 13 ambazo anamuacha mpinzani wake. Hapa nazungumzia wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club ambaye yeye pia bado hajacheza mchezo mmoja, ikiwa Yanga amecheza michezo 20, Simba na michezo 19. Kwa hiyo Simba ana kipolo kimoja. Weka maoni yako hapo chini kuhusiana na msimamo huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Unadhani nani unampa nafasi kubwa ya kuweza kubeba ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara? Nafasi ya ubingwa bado iko wazi, inaonesha.